Wa habari, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote kwa kutujalia kukutana hapa leo hii tukiwa wazima wa afya. Pili, natumia fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake kubwa anazozichukua katika kuiletea maendeleo nchi yetu katika nyanja zote, ikiwa pamoja na ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji nchini. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema na maisha marefu ili aendelee kuiongoza nchi yetu kwa amani na mafanikio. Tatu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari nyote mlioitikia wito wetu wa kushiriki katika mkutano huu muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa kweli tunawashukuru sana, kwani imekuwa utamaduni wenu kushirikiana na wizara yetu na serikali kwa ujumla katika kuelimisha umma katika kuwapatia taarifa sahihi. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoelewa, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kufanya mageuzi makubwa katika uimarishaji wa miundombinu nchini Unguja na Pemba, ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, bandari, viwanja vya ndege na miundombinu ya mawasiliano. Ujenzi wa miundombinu hii una lengo la kuimarisha huduma za usafiri wa ardhini, majini na angani kwa wananchi na usafirishaji wa bidhaa ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kuleta ustawi wa jamii. Ni dhahiri kuwa nchi zote duniani katika kukuza uchumi na kuleta ustawi huweka mkazo katika ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji, na hivyo serikali ya awamu ya 8 imejikita katika uimarishaji wa miundombinu ikiwa ni sehemu ya maeneo manne ya kipaumbele cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Madhumuni ya mkutano huu. Ndugu waandishi wa habari, lengo na madhumuni ya mkutano huu ni kutoa ufafanuzi wa uhalisia wa maendeleo ya miradi inayotekelezwa na wizara kutokana na upotoshaji unaoendelea kutolewa na baadhi ya wanasiasa kwa malengo wanayoyaelewa wao wenyewe. Itakumbukwa kuwa hivi karibuni tumesikia kauli za upotoshaji kuhusiana na mradi wa ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake unaoendelea kutekelezwa kupitia kampuni ya Mwananchi Engineering MECO. Aidha, katika kauli hizo za upotoshaji zinazohusiana na utekelezaji wa barabara ya mkoani Chake Chake, Tunguu, Makunduchi pamoja na uwanja wa ndege wa Pemba unaotarajiwa kujengwa hivi karibuni kupitia kampuni ya Propaf na MECO. Kutokana na upotoshaji huo na kwa lengo la kutoa taarifa sahihi juu ya miradi hiyo, wizara imeona ipo haja ya kutoa ufafanuzi wa kuwaelewesha wananchi juu ya hali halisi ya utekelezaji wa miradi hiyo kama ifuatavyo. Tukianzia na mradi wa ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake. Ndugu waandishi wa habari, barabara ya Wete Chake Chake ni miongoni mwa barabara tatu zilizopangwa kujengwa kwa kiwango cha lami kupitia mkopo nafuu wa mfuko wa maendeleo wa Saudi Arabia, Saudi Fund, lakini pia na Benki ya Kiarabu ya Maendeleo ya Uchumi Afrika, The Arab Bank for Economic Development in Africa, kwa maana ya BADEA. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wake ilihusisha ujenzi wa barabara ya Wete Gando yenye urefu wa kilomita 11, barabara ya Wete Konde yenye urefu wa kilomita 15. Ujenzi wa barabara hizi mbili ulitekelezwa kupitia mkandarasi kampuni ya MECO na ulimalizika utekelezaji wake mwaka 2013. Awamu ya pili ya mradi huu ni ujenzi sasa wa barabara ya Chake Chake Wete yenye urefu wa kilomita 22.1. Mkataba wa mkopo kwa maana loan agreement kwa barabara hii ya Chake Wete ulisainiwa kwa upande wa Badea tarehe 30 mwezi wa 5 2012 na kwa upande wa Saudi Fund ulisainiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2020. Kiutaratibu, utekelezaji wa mradi huanza mara baada ya kukamilika masharti ya awali ya kuanza kwa matumizi ya fedha za mkopo kwa maana ya conditions precedence. Hivyo Wizara ya Miundombinu, Mawasiliano na Usafirishaji kwa wakati huo iliingia mkataba na kampuni ya Meko tarehe 14 Februari mwaka 2022 baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza masharti hayo ya awali. Mkataba wa mkandarasi Meko ni wa muda wa miezi 30 na unatarajiwa kumalizika ifikapo tarehe 14 Agosti 2024, ndani ya mwezi huu. Na hadi muda wa utekelezaji wa mkataba wa mradi huu unakamilika, utekelezaji halisi kwa maana physical progress hadi kufikia Juni 2024 ni chini ya 30%. Miongoni mwa changamoto zilizoonekana katika utekelezaji wa mradi huu ni uchache na uchakavu wa vifaa vya kufanyia kazi, lakini pamoja na uchache wa wafanyakazi na wataalamu wa mkandarasi huyu. Tuhuma zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hazina msingi na ukweli wowote, kwani hata wananchi wenyewe wanaoishi na kutumia barabara hii wanaziona changamoto za mkandarasi huyu. Madai ya kwamba mkandarasi huyu alitakiwa asipewe kazi kwa sababu kuna watu walitaka wapewe chao ni ya upotoshaji, uzushi na yenye nia ya kuchafua na kuwagombanisha wananchi na serikali yao. Ni vyema ieleweke kwamba serikali ndiyo iliyosaini mkataba na mkandarasi huyu bila ya kulazimishwa na mtu yoyote. Tumesaini na mkandarasi kampuni ya Meko barabara ya Wete Konde huko nyuma, lakini pia Wete Gando, na baadaye tukasaini mkandarasi huyu huyu kwa barabara ya kutoka Chake Chake Wete. Kwa madai ya kwamba watu hawakutaka kumpa kazi mkandarasi huyu kwa madai kwamba wapewe chochote, si ya kweli na ya upotoshaji. Tuhuma nyingine iliyotolewa ni kucheleweshwa malipo kwa mkandarasi. Tunaomba ifahamike kwamba taratibu za malipo kimkataba kwa mkandarasi huanza kulipwa malipo ya awali, advance payment. Malipo haya yalifanyika kikamilifu kwa mujibu wa mkataba na madhumuni yake ni kumwezesha mkandarasi kuanza maandalizi ya awali ya utekelezaji wa mradi kwa maana ya mobilization, ikiwemo uletaji wa vifaa na wataalam wale key staff, jambo ambalo hadi muda wa utekelezaji wa mradi huu unamalizika, mkandarasi ameshindwa kukamilisha utekelezaji wa kipengele hichi. Ameleta vifaa, lakini vifaa hivyo havijakamilika hadi sasa. Kwa hivyo ile condition ya kwamba yeye apewe advance payment kwa kuweza kufanya mobilization ya staff pamoja na vifaa haijakamilika hadi muda huu, muda wa mradi huu unamalizika. Lakini pamoja na kutokutekelezeka kwa kipengele hiki, mkandarasi bado aliendelea kulipwa malipo ya pili. Alilipwa advance payment, akalipwa na malipo ya pili kwa maana ya IPC namba 2. Malipo ya tatu IPC namba 3 ni kweli yalichelewa kulipwa kwa siku 160 baada ya Saudi Fund ambao ndio wanaolipa pamoja na Badea kutoridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huu. Hivyo serikali inapenda iliweke wazi jambo hili kwamba ucheleweshaji huu haukutokana na serikali, bali ulitokana na mlipaji kutoridhishwa na utendaji wa mkandarasi.
Aidha, malipo haya ya tatu yalifanyika baada ya ujumbe kutoka Saudi Fund na Badea kuja Zanzibar mwezi wa Disemba 2023 na kutembelea eneo la mradi pamoja na kufanya mkutano na management ya wizara na hatimaye kufikia makubaliano ya kimaandishi ya kurekebisha kasoro zilizobainika katika utekelezaji wa mradi huu. Malipo hayo ya tatu kwa maana ya IPC3 yalifanyika baina ya mwezi Januari na Februari 2024. Walipaji ni wawili, Saudi Fund pamoja na Badea. Kwa ndio maana yalifanyika katika vipindi viwili vya Januari na Februari mwaka 2024. Malipo yaliyobaki hadi sasa ni malipo ya 4 kwa maana ya IPC4 ambayo serikali imeshawasilisha maombi hayo Saudi Fund na Badea. Kwa ucheleweshaji hautokei upande wa serikali. Maombi yameshawasilishwa Saudi Fund na Badea, lakini kutokana na Saudi Fund na Badea kutoridhishwa bado na maendeleo ya mradi huu, hadi sasa malipo hayo hayajafanyika. Moja ya mambo yaliyotakiwa na Saudi Fund na Badea kwa mkandarasi huyu ni kufanyia mapitio mpango wake kazi ili uendane na uhalisia wa utekelezaji wa mradi, kwa maana revised work plan, jambo ambalo hadi sasa mkandarasi huyu hajaweza kulikamilisha. Kuna madai ya kwamba malipo ya fidia kwa wananchi yalicheleweshwa. Kuhusu malipo ya fidia kwa vipando na nyumba za wananchi, hili nalo sio tatizo, kwani 95% ya wananchi wote wanaostahiki kulipwa fidia wameshalipwa malipo ya fidia zao kwa mujibu wa sheria na taratibu za malipo ya fidia. Eneo la mradi ambalo limeshalipwa fidia ni eneo la kutosha kwa mkandarasi kulifanyia kazi kwa zaidi ya 90%. Hivyo tuhuma inayotolewa na baadhi ya viongozi wa kisiasa ya wananchi kutolipwa malipo ya fidia sio sahihi na tuhuma hizo ni za upotoshaji. Kuhusiana na mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, ndugu waandishi wa habari, katika maeneo tofauti yaliyofanyika mikutano ya hadhara ya baadhi ya vyama vya siasa hapa Zanzibar, tumesikia kauli za upotoshaji za kwamba kiwanja cha ndege cha Pemba hakitojengwa kwa madai ya viongozi kutaka kulipwa chao kwanza. Ni vyema wananchi wakaelewa kwamba azma ya serikali ni kuona kwamba kiwanja cha ndege cha Pemba kinajengwa kwa kiwango na hadhi ya kimataifa ili kuifungua Pemba kiuchumi, ambayo ndiyo dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Serikali ya awamu ya 8 imechukua juhudi kubwa kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kupata mkopo wa euro milioni 170 kutoka United Kingdom Export Finance, kwa kifupi UKEF, kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Gharama hizi zilifikiwa baada ya kufanyika upembuzi yakinifu na baada ya kufanyika majadiliano ya kina katika ngazi zote Tanzania bara na Zanzibar, na hatimaye kukubaliana na kusainiwa mkataba wa ujenzi, lakini pia kusainiwa mkataba wa mkopo kwa maana ya loan agreement. Kwa hivyo gharama hizi ni gharama zinazoendana na viwango vya gharama zinazotumika katika ujenzi wa viwanja vya ndege vingine. Na hata ukitizama gharama ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba, ile per unit cost, zinalingana sana na gharama ambazo tumepewa na wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Terminal 4 ambacho tunatarajia nacho kukijenga. Kwa hiyo hakuna fedha iliyoongezwa, ni gharama halisi kutokana na gharama na cost norms zile zilizokubalika kimataifa. Hapo awali mjenzi wa mradi huu ilikuwa ni ubia wa kampuni ya Propaf ya nchini Brazil na kampuni ya Meko ya nchini Tanzania. Ilikuwa ijengwe kwa njia ya ubia, joint venture, na naomba kutoa taarifa kwamba fedha za malipo ya awali, advance payment, zimeshalipwa kupitia account za hiyo joint venture iliyopo CRDB. Wakati wa kuanza utekelezaji wa mradi huu ndipo kulipojitokeza kutofahamiana kwa wabia hawa wawili na kusababisha mgogoro pamoja na kufikishana mahakamani wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo lilipelekea mahakama kutoa amri ya kusitisha utekelezaji wa mradi hadi hapo shauri lao litakaposikilizwa na kuamuliwa mahakamani. Kwa hiyo mradi haujasimama, mradi upo, ulikuwa unasubiri hawa wabia wawili, joint venture partners, kukubaliana na kuanza kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo si sahihi kusema kwamba mradi huu umefisidiwa kwa viongozi kudai chao. Hiyo si sahihi, ni kauli ya upotoshaji yenye lengo na dhamira ya kuchafua, lakini pia kuwagombanisha wananchi na serikali yao. Hivyo tuhuma za baadhi ya watu kutaka chao, narudia kwamba si sahihi na zina lengo la kughilibu wananchi kwa faida za kisiasa. Lakini pia tuelewe, kufurahia kwa kutotekelezwa kwa mradi huu kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa inadhihirisha ukosefu wa uzalendo na kutowapendelea mema wananchi na hivyo kudumaza maendeleo ya nchi yetu. Hatimaye, wabia hawa wawili wamekubaliana kuweka tofauti zao kando na kukubaliana ujenzi wa kiwanja cha ndege Pemba ufanywe na kampuni ya Propaf kupitia makubaliano yao wenyewe ambayo ni settlement agreement yaliyofanyika tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na makubaliano hayo kwa bahati nzuri yalishuhudiwa na Wizara za Fedha za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Fedha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ya SMZ. Kinachoendelea hivi sasa ni kukamilisha taratibu za mwisho ili ujenzi wa mradi huu uweze kuanza rasmi. Kwa hiyo hapa tunataka kueleza na kuwafahamisha wananchi kwamba ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba kitakachokuwa na hadhi ya kimataifa kitajengwa hivi karibuni baada ya kukamilika kwa taratibu hizi za mkopeshaji na mkopeshaji wa fedha hizi ambaye ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kulikuwa na tuhuma, na hizi tulizisikia, mradi wa ujenzi wa barabara ya Tunguu Makunduchi ambao una urefu wa kilomita 48 na barabara ya kutoka Mkoani hadi Chake Chake yenye urefu wa kilomita 43.5. Ndugu waandishi wa habari, tuhuma pia zilitolewa kuhusiana na kutojengwa kwa barabara ya Tunguu Makunduchi na barabara ya Chake Chake ya Mkoani Chake Chake. Ni vyema kuelewa kwamba barabara hizi ni pamoja na barabara ya Fumba Kisauni yenye urefu wa kilomita 12. Nazo pia barabara hizi ziliombewa mkopo kutoka UKF kupitia dhamana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Barabara hizi nazo zilikuwa zijengwe kwa ubia baina ya kampuni ya Propaf na Meko, lakini kutokana na kutofahamiana kwa wabia hawa kama ilivyoelezwa hapo awali, walikubaliana kampuni ya Meko wajenge barabara ya Tunguu Makunduchi na barabara ya Fumba Kisauni, na kwa upande wa kampuni ya Propaf, kwa vile watakuwa Pemba kwa ujenzi wa uwanja wa ndege, pia wamekubaliana wajenge barabara ya Mkoani Chake Chake. Fedha za malipo ya awali, advance payment, kwa ujenzi wa barabara hizi zilikwisha lipwa kupitia akaunti ya ubia iliyopo CRDB. Kinachofanyika hivi sasa ni hatua za kukamilisha taratibu zitakazowezesha kuzigawa fedha za mradi kwa wakandarasi hawa wawili kwa mujibu wa mgawanyo wao wa kazi, kwa maana split scope of work, baada ya wao wenyewe kufanya makubaliano. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwahakikishia kwamba miradi yote miwili ya uwanja wa ndege wa Pemba na barabara hizo tatu zitatekelezwa kama zilivyopangwa na hakuna taarifa yoyote ya kusitishwa kwa utekelezaji wa miradi hii. Kwa taarifa zinazotolewa na viongozi wa vyama vya siasa sio sahihi. Narudia kwamba barabara zote tatu, Tunguu Makunduchi na barabara ya Mkoani Chake Chake na barabara ya Fumba Kisauni zitajengwa, lakini vile vile uwanja wa ndege wa Pemba unatarajiwa kuanza kazi za ujenzi hivi karibuni. Kinachoendelea hivi sasa ni taratibu za kimikataba baina ya mkopeshwaji, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania borrower, na mkopeshaji UKF, kufuatia waliokuwa wabia hao kugawana majukumu ya utekelezaji wa miradi hii. Hivyo taarifa zozote zinazotolewa kinyume na maelezo haya ni uchochezi wa makusudi wenye lengo la kuwakatisha tamaa wananchi na kuwagombanisha na serikali yao na viongozi wao. Hivyo ni vyema wananchi taarifa hizo wakazipuuza. Hitimisho, ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa juhudi zake kubwa anazozichukua katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoiongoza nchi yetu kwa hekima kubwa, upendo na juhudi kubwa ya kuleta maendeleo kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru pia wananchi wote kwa jinsi wanavyounga mkono juhudi za serikali yao. Tunawashukuru tena waandishi wa habari wote kwa namna tunavyoshirikiana na wizara yetu na serikali kwa ujumla katika kupeleka taarifa sahihi kwa wananchi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.